Mpendwa mtazamaji wa Habari Maalum TV, kipindi chetu cha Uwanja wa Wanaume kinakujia tena leo, siku njema, na napenda kuchukua fursa hii kukukaribisha ili tukaendelee kujifunza. Wanaume, karibuni sana. Leo tunaendelea na tunaye mwezeshaji wetu leo ambaye tulianza naye vipindi vilivyopita, na leo tunaye ndugu yetu James Mlali.
Asante sana.
Tafadhali karibu sana.
Asante sana Askofu.
Karibu sana.
Asante sana.
Tunafurahi kuwa na wewe leo. Naomba tafadhali uwasalimie watazamaji wetu.
Asante sana ndugu mtazamaji, basi nashukuru tena kuwa na nafasi hii ya kuwa pamoja siku ya leo. Mungu awabariki.
Amina.
Amen.
Safi kabisa. Tuna wanaume ambao wamehudhuria leo katika kipindi hiki na nao watajitambulisha uwafahamu. Na usisahau tunapoendelea na kipindi chetu leo, na kama nilivyozungumza awali, tunajikita sana kwenye ujasiriamali, mwanaume na ujasiriamali. Sasa wanaume waliopo leo wanaweza wakajitambulisha ili uweze kufahamu ambao tunao katika studio zetu leo. Tafadhali karibu ujitambulishe bwana.
Kwa majina naitwa Elisha Mtabo, ni teknolojia maabara.
Teknolojia wa maabara, safi kabisa.
Kwa majina naitwa Baheni Peter Kabuga, ni wakili msomi.
Baheni Peter Kabuga, wakili msomi, safi sana.
Majina yangu ni Simon Keha, ni mwelimishaji na ninasimama katika nafasi ya kuhakikisha ya kwamba majukumu na haki za wafanyakazi zinatekelezwa vizuri.
Sauti. Sauti. Safi kabisa.
Asante sana.
Safi sana, safi sana.
Kwa majina naitwa Enoch Chananja, kwa neema ya Mungu ni mfamasia. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Amina. Basi hawa ndio wanaume ambao wamekuwakilisha leo katika kipindi chetu hiki, na bila kupoteza muda tumsikie mwezeshaji wetu leo ana furushi kiasi gani na amebeba nini leo kwa ajili ya wanaume. Kao mkao wa kusikiliza, lakini usisahau kutuma maswali au kile ambacho ungependa kutushirikisha wanaume katika kipindi chetu hiki cha Uwanja wa Wanaume. Tafadhali mwezeshaji, hebu tupatie leo tuna nini leo?
Asante sana Askofu. Leo hii tunataka kuangalia nafasi ya imani katika ujasiriamali.
Nafasi ya imani katika ujasiriamali. Ujasiriamali una imani mle ndani, eh?
Kunahitajika imani
Kunahitajika imani katika ujasiriamali?
kabisa kabisa.
Hii kali hii leo. Mwanaume usibanduke hapo. Kumbe kunahitajika imani katika ujasiriamali. Tafadhali hebu tupitishe humo. Ikoje hiyo?
Asante sana. Ningependa kwanza kuanza na kusoma maandiko matakatifu.
Sawa sawa.
Tufungue katika Yohana sura ya 14 mstari wa 12.
Sawa sawa.
Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 12.
Yes.
Pale Biblia inatuambia, na haya ni maneno ya Yesu mwenyewe anatuambia, anasema amin amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya.
Mm. Mm-hmm.
Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Mm. Mm.
Tunamwona Yesu akituambia ya kwamba tukimwamini yeye au tunaomwamini yeye tunaweza kufanya kazi alizozifanya na kubwa kuliko hizo. Kwa maana ya kwamba hapa mara nyingi tunaposoma mstari huu tunafikiria kuhusu mambo ambayo Yesu alifanya.
Sawa sawa.
Alifundisha, alitenda miujiza, aliponya, alitakasa, alizidisha mikate na samaki kuwa wengi, kulisha kundi la watu, alitembea juu ya maji na mambo mengine tunayafikiria haya.
Ndio.
Lakini yeye hapa anapanua wigo na kusema ya kwamba na kubwa kuliko hizo yule aniaminie atazifanya. Katika ulimwengu tulio nao na katika nchi yetu sasa, tunalo tatizo la ajira ambalo linatuathiri sana sisi wanaume.
Mm-hmm.
Mwanaume unapokosa kazi, unakosa amani, unakosa uzalishaji.
Mm. Shughuli ya uzalishaji. Sawa sawa.
Kwa hiyo tatizo la kazi kama moja ya mambo ambayo yanatukabili pamoja na sisi watu wa imani, ni moja ya mambo ambayo misingi yetu ya imani inaonyesha kwamba tunaweza kuyatatua.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa njia ya imani yetu, ambayo imani ndio inatupa ujasiri na uthubutu, kwa sababu tulisema katika vipindi vilivyopita kwamba uthubutu ni kitu cha muhimu sana. Na ukiangalia neno ujasiriamali linaanza na ujasiri alafu inakuja mali. Kwa hiyo kunahitajika ujasiri ili upate mali. Nafikiri naunganisha vizuri maneno mawili haya,
Sawa sawa. Kwa hiyo ni maneno mawili haya, ujasiri katika kutafuta mali, si ndio?
mali. Na ili uweze kuonekana kwamba unathubutu, lazima utumie ujasiri kuchukua hatua ambayo itakuletea matokeo unayoyahitaji.
Sawa sawa.
Sasa Yesu anatuambia kwamba imani yetu inaweza kutuwezesha kufanya mambo makubwa, kuthubutu na kuweza kutekeleza na kupata matokeo makubwa ambayo tunayahitaji katika maisha yetu.
Mambo makubwa. Sawa sawa.
Ndio.
Aha. Du.
Na kwa hiyo ujasiri ni wa muhimu ili tuweze kuthubutu, na ujasiri ni sehemu ya imani ambayo inasukuma ule uthubutu. Na imani ile sasa ni imani kwanza kuhusu mipango ambayo unakuwa nayo, kwamba kwanza ni mpango wa Mungu, ni mpango wa Mungu mtu wa Mungu aweze kuwa na mahitaji yake, aweze kuwa na shughuli za kumletea kipato za halali, aweze kuwa na mali na utajiri, Biblia inasema. Kwa hiyo imani ya kuamini ya kwamba ni mpango wa Mungu, lakini pia imani kwamba nami ninalo fungu langu. Ni mpango wa Mungu, lakini na mimi nina fungu langu kama mrithi wa Mungu. Na imani kwamba ninaweza, nina uwezo wa kuthubutu na kufanya, na kwamba ninaweza kufanikiwa. Hayo ndio mambo ya muhimu sana ambayo mtu wa imani unapokuwa nayo katika fikra zako na ukaanza kuchukua hatua za kuthubutu, yanakusukuma kwenda kwenye mafanikio, tofauti na kubaki kwenye hofu na mashaka au kufikiria tu kwamba mambo yatajitokeza kwa bahati, au kufikiria ya kwamba ngoja tu niende lakini sijui itakuwaje. Lakini imani kama ilivyo tafsiri yake ni hakika ya mambo yasiyoonekana na ni bayana ya mambo unayotarajia. Kwa hiyo unaondoka ukiwa na uhakika, unaondoka ukiwa na bayana, na hiyo inakupa ujasiri, na kwa hiyo unachukua hatua za kuweza kuthubutu.
Kwa hiyo ule uthubutu, nasikia wanaume naona tunasikiliza hapo.
Yeah.
Ule uthubutu na kule kuwa na imani katika Mungu kwamba unaweza ukafanya jambo na linawezekana, na tunaweza tukafanya mambo makubwa zaidi.
Ndio.
Inaweza ikampelekea mtu akiwa na mipango, ikamsaidia ile mipango akaweza kuifanya na ikaleta matokeo.
Kabisa kabisa.
Sawa sawa.
Kabisa kabisa. Katika Kumbukumbu la Torati sura ya 15 mstari wa 4, pale kuna maneno ya kutia moyo sana,
Ndio.
na hasa katika muktadha wa hili tatizo la ajira ambalo linasababisha umaskini, linasababisha shida. Katika hii Kumbukumbu la Torati 15 mstari wa 4, Biblia inasema ya kwamba lakini hawatakuwako maskini kwenu.
Lakini hawatakuwako masikini kwenu.
Hawatakuwako masikini kwenu, kwenu kati yenu ninyi waaminio, hakutakuwako masikini, kwa kuwa Bwana atakubarikia kweli katika nchi akupayo Bwana Mungu wako uimiliki iwe urithi wako.
Okay.
Hii ni ahadi kwamba umaskini sio fungu letu,
Umasikini sio fungu letu.
sio fungu letu, kwa sababu anasema hakutakuwako maskini kwenu.
Kweli.
Hii ndio imani katika ujasiriamali, nafasi ya imani katika ujasiriamali, kwamba Mungu ametuahidia waaminio, umasikini sio fungu letu.
Nafasi ya imani katika ujasiri sio fungu letu. Na si hivyo tu, ukirudi nyuma kidogo katika kitabu hicho hicho sura ya 8 na mstari wa 18, Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18, pale anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako ambaye ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Kwamba Bwana anatupa nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo tumkumbuke. Lakini hii kama ahadi tuizingatie kwamba kumbe tumepewa misingi ambayo inatufanya sisi tuwe katika nafasi ya kupata utajiri. Bwana anatupa nguvu za kupata utajiri kama sehemu ya agano lake yeye na sisi.
Na anasema hata na baba zetu waliotutangulia katika imani kwamba hiyo ahadi aliwapa na ahadi hiyo inasimama kwetu. Kwa hiyo hii inatupa ujasiri kwamba Mungu ananipa nguvu za kupata nini? Utajiri. Na kinyume cha utajiri ni nini? Ni umaskini.
Umasikini.
Kwa hiyo umaskini sio fungu langu, lakini pia nifafanue hapa pia kwamba inasema anatupa nguvu za kupata utajiri, haisemi atatupa utajiri.
Ni umasikini.
Kwa hiyo hapo ujasiri unaingia, ujasiriamali unaingia kwamba ametupa nguvu ambazo tukizitumia katika ujasiriamali tutapata nini? Utajiri.
Sawa sawa.
Sasa kuna watu ambao wanaweza kusema lakini unasoma maandiko ya Agano la Kale ambayo yalikuwa yamenenwa kwa wana wa Israeli, vipi kuhusu Agano Jipya? Niseme kwanza kwamba agano la Mungu hata lile la Agano la Kale linatuhusu. Kuna mambo machache ambayo yalikuwa ni ya moja kwa moja kwa Waisraeli, lakini yaliyo mengi yanatuhusu. Lakini ukitaka kusema okay, Agano Jipya linasemaje?
Sawa sawa.
Twende katika Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3. Na nadhani nikishasoma mstari huu sasa tutaenda kwenye mambo ambayo ni uhalisia baada ya kusoma misingi ya maandiko.
Ndio. Safi sana.
Petro wa kwanza ni Petro wa pili, samahani, sura ya kwanza mstari wa 3. Waraka wa pili wa Mtume Petro sura ya kwanza mstari wa 3. Panasema, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Uweza wake wa uungu umetukirimia, kwa maana ya kwamba umetupatia vitu vyote vipasavyo uzima, kwa maana ya maisha na utauwa, kwa kumjua yeye. Kwa hiyo tunazo ahadi za Mungu ambazo zinatuwekea msingi ya kwamba mambo yetu yatafanikiwa, isipokuwa sasa lazima tuwe na imani ambayo inatupa ujasiri na kutufanya tuweze kuthubutu, yani kwa maana ya kuchukua hatua, kwa sababu imani bila ya matendo imekufa.
Safi sana. Imekufa. Imekufa.
Imani bila ya matendo imekufa. Imani lazima iwekwe katika vitendo ili iweze kuzaa matunda na uhai wake uweze kuonekana.
Kwa hiyo wewe umenisaidia sana.
Ndio.
Nafikiri na wanaume wanaweza kuwa watauliza uliza maswali hapa, lakini umeweka vizuri kwamba nafasi ya imani katika ujasiriamali, na ukaonesha kwamba neno la Mungu linaonesha Mungu anatupatia nguvu ili tuzitumie kupata utajiri.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Mungu anatupatia nguvu ili tuzitumie kupata utajiri.
Utajiri, ndio.
Usipozitumia hizi nguvu unaweza usipate utajiri.
Hautapata utajiri.
Hautapata utajiri.
Utakuwa nazo nguvu, unayo ahadi ya Mungu, unazo baraka za Mungu zimekuzunguka ambazo ni za kukuwezesha kama potential.
Lakini kama hazikutumika.
Yani ni kama una mtaji, lakini ule mtaji usipouwekeza hauwezi kuzalisha. Kwa hiyo imani bila matendo imekufa. Unaweza ukaendelea kuishi katika shida, katika ugumu, katika taabu na mahangaiko, lakini kumbe unavyo vyote vinavyohitajika kwa ajili ya wewe kuweza kutoka katika hali hiyo.
Nafasi ya imani katika ujasiriamali. Ndugu mtazamaji wa Habari Maalum TV, kipindi chetu ni uwanja wa wanaume. Labda tuwasikie wanaume hapa. Mwalimu, wewe umepata nini, umeelewa nini hasa kuhusu nafasi ya imani katika swala zima la ujasiriamali?
Asante sana. Kusema kweli, maelezo ya mtaalamu wetu yamenichanganya kidogo, na nikafikiri ni vizuri nipate ufafanuzi wa ziada.
Yamekuchanganya eh? Sawa sawa.
Anapoeleza habari ya imani na vile ambavyo kwa kutumia uthubutu mtu anaweza akafika mahali akapata utajiri ni sawa, lakini nilikuwa najiuliza, unaweza ukawa na imani sawa na ukawa na uwezo wa kuthubutu kabisa kufanya jambo, lakini nikawa nafikiri inakaaje mwanaume huyu mwenye uthubutu, imani anayo ni sawa, lakini hana maarifa, hajajifunza mambo. Yani unajua nafasi ya maarifa, ujuzi au elimu ili mtu aweze kufikia hayo matokeo tunayoyatazamia kwa mwanaume aweze kupata huo utajiri, inakaa wapi kama tunabaki na uthubutu na tunabaki na imani peke yake?
Huoni kama unaweza ukawa na imani na ukawa na uthubutu lakini maarifa yakawa chini? Sijui, labda kuna maelezo.
Yaani akikosa anakuwa na imani, anakuwa na uthubutu, ila anakosa maarifa.
Yes, ndio, anakosa maarifa,
Nakosa maarifa.
Ni nini kinatokea hapo?
hapo panakuwaje?
Aha.
Asante sana mwalimu, swali zuri sana na nadhani swali kutoka kwa mwalimu la namna hiyo lina mantiki kabisa.
Kabisa.
Katika kipindi kilichopita au katika vipindi vilivyopita tulipokuwa tunazungumzia maana ya ujasiriamali, swala la maarifa tuliliingiza pale na lilikuwa linahusiana na masuala ya kutafuta taarifa au kufanya utafiti, kujifunza.
Sawa sawa. Ndio.
Tukazungumzia hata umuhimu wa makanisa na taasisi za kijamii kuweka mafunzo ili kuwawezesha vijana, wanaume na hata wanawake na makundi yote ya jamii kuweza kujifunza ili wapate maarifa, kwa sababu pia maandiko yamesema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Sawa sawa.
Pasipo maarifa, yawe maarifa ya imani au maarifa ya shughuli fulani za kitaalamu, maarifa ya biashara, bila maarifa pia unaweza ukajikuta kweli unaangamia. Kwa hiyo maarifa, mwalimu, ni muhimu sana, na nafasi ya maarifa haituwezi kabisa kuiondoa katika ujasiriamali.
Sahihi.
Lazima maarifa yawepo. Lakini pia katika kupata maarifa kuna kupata maarifa yale rasmi ambayo tunayapata shuleni, lakini pia tukumbuke kuna maarifa ambayo tunayapata katika mazingira ya kawaida, katika familia tunajifunza kila siku, lakini pia kuna maarifa endelevu ambayo unaendelea kujifunza kadri unavyotekeleza zile shughuli ambazo umezipanga kama mipango. Kwa hiyo maarifa yakumbukwe ya kwamba isiwe tu yale ambayo yanaleta cheti baada ya kumaliza shule ukafikiria kwamba nimemaliza, lakini maarifa yanatakiwa kuwa endelevu. Na ziko njia mbalimbali za kupata maarifa, semina, tafiti na kadhalika. Kwa hiyo maarifa ni kitu cha muhimu sana. Pasipo maarifa pia unaweza ukakuta ujasiri na uthubutu ukakupeleka katika shida.
Sawa kabisa. Ni kweli kabisa. Kama ulivyokuwa umeeleza kipindi kilichopita, na nadhani ni sahihi.
Ndio. Ndio.
Ni sahihi. Na niwakumbushe wanaume wanaofuatilia kipindi hiki, katika kipindi kilichopita ilifafanuliwa vizuri sana kuhusu nafasi ya maarifa katika ujasiriamali. Leo tunajiangaza zaidi katika nafasi ya imani katika ujasiriamali. Katika ujasiriamali. Labda tumsikie mwanasheria, unataka kuuliza, umefuatilia vizuri kuhusu maelezo ya mtaalamu wetu. Unataka kusemaje?
Mi nimemsikiliza vizuri mtaalamu wetu na nimepata baadhi ya maswali na maswali yanatokana na kwenye utangulizi kabisa. Kwenye utangulizi amesoma ile Kumbukumbu la Torati 15 mstari wa 4 na Kumbukumbu la Torati 8 na kuendelea. Alisema kwamba kulingana na ahadi tulizopewa, kutokana na ahadi tulizopewa na Mungu, ni wazi kuwa kwamba umasikini kwa mwanaume sio fungu letu, hasa kwa waaminio.
Kabisa.
Sasa nikawa najiuliza maswali hapa, nikasema nimuulize sasa, kama umaskini sio fungu letu, inatokeaje kanisani kuna watu ambao ni waamini kabisa, au katika jamii ya waaminio kuna watu ambao ni waamini kabisa, wanamwamini Mungu na wanayajua maandiko vizuri na wanachapa kazi, yaani unamwona kabisa huyu ni mchapa kazi, lakini ni masikini, yaani anakuwa na hali duni kabisa.
Au katika jamii ya waaminio. Ndio.
Hapo kinachotokea ni kipi? Hilo ni kipi kimekosewa?
Ni kipi kimekosewa hapo? Sawa sawa.
Je, imekosewa imani au imekosewa nini? Nilikuwa nataka kujua
Ni kitu gani kimekosekana? Huyu mwamini anafika mahali tena anajikuta amepitia fungu sio la kwake.
kabisa.
Karibu mwezeshaji.
Asante sana wakili msomi. Swali zuri sana na nilikuwa nalitarajia.
Sasa
Lisingeulizwa ningeuliza mwenyewe na kujijibu. Ni kweli kwamba katika jamii ya waaminio pamoja na ahadi hizi wapo walio maskini. Na hiyo sio tu waaminio wa sasa, lakini ukiangalia katika maandiko utaona hata katika jamii ya Waisraeli walikuwepo pia maskini. Sasa umaskini una vyanzo vingi. Labda una vyanzo vingi.
umasikini una vyanzo vingi. Okay.
Pengine sitavitaja vyote, lakini nitataja baadhi na tutatumia mifano hiyo kuweza kueleza kwa nini kunakuwa na umaskini wakati sio fungu la wahusika.
Yeah.
Kwanza kabisa tuchukue umaskini kwamba ni hali ya muda mfupi, is a temporary condition. Umaskini mimi huwa napenda nione kama sio permanent condition, sio hali ya kudumu, ni hali ya muda, ingawaje mtu anaweza akaifanya au akaisababisha ikawa ya kudumu, lakini ni hali ya muda ambayo mtu anaweza akaipitia. Mtu anaweza akapitia umaskini aidha kwa sababu ya majanga ya asili ambayo yanaweza yakamtokea, ya asili yamemtokea na yakaathiri uchumi wake.
Majanga ya asili ambayo yanaweza kuwa yamemtokea, ndiyo sawa sawa.
Lakini pia kuna swala la maarifa, hilo pia ni swala la msingi, na kukosa maarifa.
Kukosa maarifa,
Kwa mfano, kukosa maarifa ya namna ya kuendesha biashara, namna ya kuweka mipango, namna ya kusimamia fedha, namna ya kujenga mahusiano na wengine, hiyo inaweza kukusanya taarifa, vyote hivi vinaweza vikamfanya mtu akawa maskini.
kukusanya taarifa.
Lakini kwa mfano umezungumzia kuhusu wale wanaofanya kazi kwa bidii. Tunajua pia uvivu huwa unasababisha umaskini, lakini kuna watu ambao wanafanya kazi kwa bidii, tena wanafanya kwa muda mrefu sana, lakini wana umaskini. Pia hapo kuna changamoto, inaweza kukuta ni maarifa au maamuzi yasiyo sahihi kuhusiana na aina ya kazi anayofanya na aina ya matumizi ya fedha au mapato aliyonayo. Kwa mfano, mtu anayefanya kazi za kujitolea wakati wote ambazo hazina malipo, huyu mtu asipokuwa na watu wa kumtegemeza ataishi katika hali ngumu sana. Lakini hata kama akiwa na watu wa kumtegemeza, anategemea wengine kwa sababu ni maskini. Kwa hiyo swala la kujitolea ni la muhimu, lakini mtu asifanye kazi za kujitolea wakati wote ambazo hazina malipo. Sio jambo la busara, sio haki na haihitajiki katika maisha. Lakini kitu cha pili, mtu anayefanya kazi ambazo zina malipo madogo, huyu ni mtu ambaye anafanya kazi ya hasara, kwa maana ya kwamba unawekeza kikubwa unapata kidogo. Hiyo pia ni njia mojawapo ya uhakika ya kwenda kwenye umaskini.
Anawekeza nguvu nyingi alafu anapata kidogo, uhitaji wake unaendelea kuwa mkubwa zaidi.
Nyingi anapata kidogo, unaendelea kuwa mkubwa, kwa hiyo anazidi kwenda kwenye umaskini. Na hili linatokea sana kwa sababu wakati mwingine tunafikiria ya kwamba ukiajiriwa katika nafasi fulani basi ndio hiyo hiyo, na hasa sisi waamini wakati mwingine tunaposema namshukuru Mungu amenipa kazi hii, ndiyo amekupa kazi hiyo kwa wakati huo, lakini je, inakidhi mahitaji? Kama haikidhi mahitaji, inawezekana amekupa kwa muda tu uweze kupitia uende katika hatua nyingine, kwa sababu kama haiwezi kukidhi mahitaji unajidhulumu. Kama wewe unaamua kuendelea katika ile kazi, unajidhulumu, unawadhulumu wanaokutegemea. Lakini kama anayekuajiri kwenye hiyo kazi pia anashiriki kwa makusudi kukutumia ili aweze yeye kunufaika, wakati wewe unaendelea kudidimia, pia na yeye anashiriki katika hiyo dhuluma.
Unaendelea kudidimia.
Lakini maamuzi mabaya mengine ni pamoja na yale ambayo yanahusiana kwa mfano na kukopa, matumizi mabaya pamoja na kukopa, ambayo ni moja ya sababu ambazo ziliwafanya wana wa Israeli baadhi yao wakawa watumwa kwa wenzao, wana wa Israeli wenzao. Kwa hiyo ina maana waliingia katika hatua ya umaskini alafu wakawa watumwa. Maanake utumwa katika taifa la Israeli ule wa kale, ukiacha ule wa Misri, lakini ule wa kale baada ya kuwa wametoka Misri, kulikuwa na watu ambao walikuwa wanafanyika kuwa watumwa baada ya kuwa amekopa, amekopa hawezi kulipa, na haki inadai ya kwamba amlipe aliyemkopa, lakini hana namna ya kumlipa, kwa hiyo anapaswa aende kumtumikia. Kwa hiyo yeye na familia yake wanakuwa watumwa wa yule ambaye wamemkopa, na katika hali ya utumwa ni maskini ambao wanakuwa wanamtegemea yule kwa sababu walifanya maamuzi yasiyo sahihi.
Sahihi,
Na iko mifano mingine mingi ikiwemo ile sasa ya kutokuzingatia
Samahani mwezeshaji, utusaidie kidogo hapa. Unasema katika desturi zile walikuwa wanalazimika kukopa na wakishindwa kulipa basi maana yake wanalazimika kuchukuliwa kwenda utumwani wao pamoja na familia zao, kumtumikia aliyewakopa.
kumtumikia aliyewakopa.
Dhana hii inakaaje unapozungumza huyu aliyekopa halafu yeye na watu wa familia yake kwenda kutumikishwa, aliyekopa lakini pamoja, kwa nini asiwe yeye na hawa wa familia yake wakasalia kuendelea na maisha mengine?
na watu wa familia. Asante sana mwalimu. Asante sana mwalimu. Kitu cha kwanza ni kwamba
Yaani kama ni familia, mkuu wa familia ndiye alipaswa aende utumwani.
Yes.
Hawa wanafamilia wasiende pamoja na yeye.
Kwamba yeye ndiye alikopa, lakini alikopa kwa ajili ya nani? Hebu tusaidie hapo mwezeshaji.
Asante. Kwanza kabisa ningependa kufafanua kwamba kwenye kukopa pale walikuwa hawalazimiki. Kwenye kukopa sio kitu cha kulazimika. Ni maamuzi ya hiari.
Walikuwa hawalazimiki.
Hata kama ukiwa kwenye shida sana, lakini kukopa ni uamuzi wa hiari. Kwa sababu kuna unaweza ukaamua maamuzi tofauti na hayo.
Aha.
Kwa mfano, katika shida sana unaweza ukaamua kufanya vibarua badala ya kukopa. Na mara nyingi kukopa inatakiwa ukope ukiwa unajiridhisha kabisa una uwezo wa kurejesha.
Okay, sawa sawa.
Na usiporejesha ndio maana wanataka dhamana, unaweka kitu dhamana. Kwa hiyo wakati ule walikuwa wanajiweka wao wenyewe dhamana. Sasa sisi wanaume ni vichwa vya familia, vichwa vya kaya. Na mfumo wa uchumi wakati ule ulikuwa ni mfumo wa biashara ya familia au shughuli za familia. Kwa hiyo alipokuwa anajisalimisha yule kichwa cha familia kwa yule ambaye alimkopa ili aende kutumika kule, ina maana ile familia yake ilikuwa tayari imeshaingia katika shida.
Yote.
Ni kama vile akiondolewa wao wakabaki walivyo, hawana namna ya kujiendesha. Kwa hiyo mfumo ulikuwa unachukua familia nzima, na kwa sababu kichwa ameingia kwenye ule mtego,
Kwa hiyo mwanaume akikosea anakosesha na familia.
anakosesha familia nzima, na hasa wale wanaomtegemea. Hata sasa, kwa mfano, kama watoto wako hawajafikia umri wa miaka 18, na hata kama wamefikia miaka 18 hawajaanza kujitegemea, ukiingia katika mgogoro, wale wote wanaokutegemea, wale watoto wako, mke wako, au kuna ndugu pia wanakutegemea, wote wataingia kwenye mgogoro.
Asante sana mwezeshaji kwa kufafanua hiyo. Ndugu Mtango, una jambo unataka kuuliza?
Ndio, hapa mwanasheria alivyoenda moja kwa moja kwenye kanirahisishia swali langu ambalo mimi naenda kwenye hao maskini moja kwa moja ambao waaminiwa wanaume wenyewe.
Yes. Ehe.
Sasa inakuwaje kwenye hii Kumbukumbu 8:18 inasema kwamba Bwana anatupa nguvu, keshapewa nguvu, sasa kashindwa kutumia ile nguvu, kawa maskini. Sasa anakuwaje pale mwishoni anasema kwamba atapata lile agano au inakuwaje? Kwa sababu pale tunaona mwishoni inasema kwamba ili aimarishe agano lake, yaani anakupa utajiri ili aimarishe agano lake. Vipi kuhusu agano sasa na maskini hapo?
Kwamba yeye ameahidiwa, agano lipo na amepewa nguvu, lakini hakuzitumia. Je, utajiri atapata? Kama asipopata utajiri, maana yake sasa agano na lenyewe limeondoka. Mwalimu, hebu tusaidie hapo.
Asante sana, asante sana kwa swali hilo makini, na nashukuru Mungu kwamba tunaye mwanasheria pia. Katika sheria huwa kuna vipengele mbalimbali vya sheria. Unaingia mkataba, ule mkataba hauwi kama lifungu limoja.
Yes.
Kunakuwa na vifungu mbalimbali. Kwa hiyo ukikiuka kifungu fulani, kile kifungu kinakuwa na madhara yake.
Unajinyima uhalali wa kile kifungu kingine,
Asante sana, asante sana.
Unajinyima uhalali wa kifungu kile kingine.
Kwa hiyo hawa ndugu walikuwa katika agano na Mungu, lakini kuna vifungu wamevikiuka, aidha kwa kuto kutumia nguvu zile kupata utajiri, au kwa kutumia nguvu wakapata utajiri wakautumia vibaya, au kwa kukopa, na kwa hiyo utajiri wao ukaishia kwenye kulipa madeni na wakashindwa. Kwa hiyo wako kwenye agano, lakini kwa sababu kuna vifungu wamevikiuka, sasa athari za vile vifungu
inakupelekea uwe maskini.
kwa sababu inakupelekea umaskini, kwa sababu kuna faini, sijui kuna penalty, sijui kuna nini, kuna nini. Lakini sasa lile agano lilikuwa linawafunika pia na kuwapa matumaini kwamba ule utumwa haukuwa wa kudumu.
Ule utumwa haukuwa wa kudumu.
Haukuwa wa kudumu.
Okay?
Kulikuwa na namna ya kukisia miaka mingapi watumike ili waweze kumaliza yale madeni
Kulingana na wanachodaiwa.
kulingana na anachodaiwa. Na muda ule ulipoisha, basi waliwekwa huru.
Sasa
Kama muda wa kutumika ulikuwa mrefu sana kwa sababu ya ukubwa wa deni na kuendelea kuwa katika hali ya umaskini kwa sababu ya utumwa, kulikuwa na kipindi kinaitwa mwaka wa Jubilee au Yubile. Mwaka wa Jubilee ulipofika, ambao ni mwaka wa 50, kila baada ya miaka 50 lilikuwa linatolewa tangazo la Jubilee la kuwaweka huru Ambao ni wafungwa na watumwa. Kwa hiyo walikuwa wanatangaziwa kwamba sasa mko huru, lakini wanaulizwa, je, mko tayari kwenda kuanza maisha ya kujitegemea?
Mko huru.
Sasa wale ambao walisema tuko tayari kwenda kuanza maisha ya kujitegemea waliachiwa huru na kwenda kujitegemea. Lakini kuna wale ambao walisema mimi naona sitaweza, au napenda kuendelea kuishi na huyu bwana wangu, naona maisha ya hapa ni mazuri. Kwa hiyo wale ndio ambao sasa walifanyika kuwa watumwa wa kudumu, na walipigwa chapa fulani kwenye masikio, walitobolewa namna fulani kuonyesha huyu kwa hiari yake baada ya kupewa uhuru. Na hii ilitokea kwamba hata kama hukutumikia hiyo miaka 50 yote, kwa mfano umeingia kwenye utumwa labda miaka 5 3 kabla ya mwaka wa Jubilee, ukifika mwaka wa Jubilee na wewe unaachiwa huru, kwa sababu ile ilikuwa ni tangazo la taifa zima kutokana na agano la Mungu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wale ambao waliachiwa huru na waliona wanaweza kwenda kuanza maisha upya walikuwa wanaenda, ndio tumaini la agano lililokuwepo. Wale ambao sasa waliona ya kwamba hawawezi kwenda kwenye uhuru ule, ndio walifanyika kuwa watumwa wa kudumu. Kwa hiyo utaona pia ni uamuzi mwingine ambao sio mzuri, kwa sababu unauza uhuru wako, unautoa uhuru wako kwa hiari na kujiingiza kwenye utumwa wa kudumu, badala ya kuchukua hatua ya imani ukathubutu na kusema nitaenda kuanza vyovyote vile, Mungu wangu atanisaidia kwa sababu ananipa nguvu za kupata utajiri.
Utajiri. Asante sana kwa ufafanuzi huo. Ilikuwa swali zuri sana hili kabisa. Ndugu mfamasia, wewe unataka kuuliza nini hapa?
Nilikuwa na swali moja ambalo tayari wameshaniuliza ndugu zangu na limejibiwa kwamba kuna wakati mwingine unaweza unakuta kanisani anaombea mapepo yanatoka, anafanya ishara na miujiza mingi inatokea kabisa, lakini kwenye ishu ya mambo ya kiuchumi dukani huko mitaani anadaiwa na madeni. Sasa wakati mwingine najiuliza, huyu Mungu aliyekuwa anaonekana huku, mbona huku haonekani?
Hizi nguvu za Mungu ambazo zinaonekana huko, mbona hapa hazionekani?
Huku mbona kuna madeni na huku, yani ile tafsiri ya uwepo wake madhabahuni na tafsiri ya uwepo wake mitaani ni vitu viwili tofauti. Huku anafanya ishara, miujiza na mambo mengine vizuri, ila mtaani, dukani ana deni kilo fulani kadhaa kadhaa kadhaa. Unakuta sasa waliuliza watu katika mitazamo mingi, wakawa, nashukuru Mungu likawa limejibiwa kwa habari ya ujuzi, lakini
Swali lako ni lipi sasa?
nina maswali mawili.
Mawili hesabu sana.
Swali la kwanza ni kwamba kuna msemo na uhalisia ambao upo mtaani kwamba unasema kuliko umkopeshe Mkristo bora kopesha mtu wa mataifa ambaye hamjui Mungu. Na sisi ni watu wa imani, lakini tumekosa uaminifu kwenye hili eneo. Sasa tukizungumzia kwenye hali ya Mungu anayetupa nguvu za kupata utajiri, ila huku tuna madeni, hapo inakuwaje? Kwa nini huu msemo upo?
Yaani nafasi ya imani katika ujasiriamali.
Ndio.
Karibu mwezeshaji.
Asante sana. Ule msemo nafikiri mimi ninavyousikia wanasema kuliko mkopeshe mlokole, sio Mkristo. Kusema ukweli,
Ndio.
kuna mambo kadha wa kadha ambayo yanahitaji tafiti za kina na zingine maelezo na mafafanuzi ya kuweza kutusaidia kuondokana na aina fulani fulani za ujinga, aina fulani fulani za ujinga ambazo zinatupotosha na wakati mwingine tunazishikilia sana mpaka tunapokwenda kujikuta ya kwamba zimetuingiza katika matatizo. Nitatoa mifano. Wakati nilipokuwa sekondari, mimi niliokoka nikiwa kidato cha pili. Ile shule yetu waliookoka walikuwa na rekodi mbaya ya kufeli. Walikuwa hawafanyi vizuri. Yaani wakifaulu sana masomo, wakifaulu sana division 4 lakini 0, wajitahidi sana division 3.
Masomo
Kwa hiyo nilipokata shauri, kulikuwa na mwalimu ambaye tulikuwa tunafahamiana kwa namna kama ya kindugu. Akaniita na kunionya. Aliniita kabisa, akanikalisha, akanionya, akaniambia, wewe umeamua kuwa mlokole, utafeli. Sasa mimi nikajaribu kuoanisha ulokole na kufeli una uhusiano gani?
vinahusiana wapi?
Kwa sababu ninaamini kwamba mtu aliyeokoka anapaswa kuwa na nidhamu, anapaswa kuwa na bidii, anapaswa kuwa mfano katika kila kitu. Biblia imeandika atakuwa kichwa sio mkia, inakuwaje? Lakini kumbe yule mwalimu alikuwa anazungumzia uhalisia anaouona.
Sasa nilipofuatilia nikakuta ya kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo vijana waliookoka walikuwa wanayaweka kwenye nafasi ambazo sio sahihi. Kwa mfano, wakati wa kusoma yeye anaenda kwenye maombi. Sasa hiyo ni tabia ambayo sio sahihi, kwa sababu ni kama vile unamtuma Mungu afanye kazi ambazo amekutuma wewe. Amekwambia mshike sana elimu, kwa maana ya usome kwa bidii. Soma, wakati wa kusoma soma. Lakini wewe unataka kumwomba Mungu akusaidie kufaulu bila kusoma, bila kufanya sehemu yako. Kwa hiyo mimi nilihamasika kutokana na onyo ya yule mwalimu kufanya vizuri, lakini pia na ule uelewa ya kwamba tunapaswa kuwa kielelezo. Kwa hiyo ilinisaidia. Lakini ukija pia katika maisha ya kawaida, utakuta kuna watu ambao badala ya kufanya kazi, muda wa kufanya kazi, wao wanaenda kwenye mambo ya ibada yale. Of course kuna mambo tunaita ya ibada, ingawa hata kazi nayo ni ibada. Kazi nayo ni ibada. Kazi ni ibada kwa sababu iko katika amri za Mungu.
Sawa.
Tunapotii tunamwabudu Mungu. Lakini wao wanaona kama kazi ni kama, wengine wanafikiria kama kazi ni laana, kwa sababu ilisemwa kwamba tutakula kwa jasho, lakini wanasahau kwamba kazi ilitangulia hata kabla ya lile anguko. Kwa hiyo kuweka mambo ambayo sio nafasi yake ni aina ya ujinga ambao unatusababishia matatizo na matokeo kama hayo. Kwa hiyo maagizo ya Mungu yanasema ya kwamba siku sita fanya kazi, siku ya saba ndiyo mapumziko. Lakini kwa habari ya maombi tunaambiwa kuomba bila kukoma.
Yes.
Maana yake ni kwamba hata kama tukiwa wakati wa kazi, kwenye nyakati tukiwa kazini, tunakuwa katika hali ya maombi, maana ya mawasiliano yetu na Mungu. Halafu tunakuwa na vipindi sasa vya maombi kama vile vya kusanyika pamoja, vya maombi ya familia, lakini tusichukue maombi tukayaweka kwenye nafasi ya kufanya kazi.
Muda wa kazi.
Tutakachopata labda ni matokeo ya maombi, lakini sio matokeo ya kazi. Na imeandikwa asiyefanya kazi asile.
Asile. Kwa hiyo kuwepo na muda wa kazi, muda wa kazi, muda wa maombi, muda wa maombi.
Kabisa.
Usije ukaondoa muda wa kazi halafu ukategemea kwamba utapata matokeo ya kazi.
Haiwezekani.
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 Sawa sawa. Ndugu mtazamaji wa Habari Maalum TV, kipindi chetu kinachoendelea ni kipindi cha Uwanja wa Wanaume, na tuna mambo mengi sana. Tumekuwa tunajiangaza juu ya nafasi ya imani katika ujasiriamali. Naamini kabisa kwamba umepata kitu cha msingi cha kukusaidia, na kama unalo swali unaweza kutuma swali lako kupitia namba zinazoonekana katika runinga. Labda tumsikie mwanasheria kama analo jambo la kuuliza au kueleza hapa kidogo.
Mimi ambalo naweza nikaeleza hapa ni kwamba lile agano ambalo Bwana aliliweka kulingana na mada yetu leo ilivyo, ili agano litimie, maana yake ni lazima uchanganye nguvu, imani na utendaji wa kazi. Na ndio maana mwasilishaji wetu, mwalimu wetu hapa amesema imani bila matendo ni bure. Lakini sasa mimi nina swali jingine. Swali langu, unawatofautisha vipi wale ambao wanaume ambao hawana imani, wamekosa imani, unaona kabisa mtaani huko hawana imani, wamefanya kazi na wamefanikiwa, ila huyu kama nilivyokwisha kuuliza nyuma, ana nguvu, ana nguvu, anafanya kazi na ana imani, lakini hajafanikiwa. Tofauti zao hapo ni zipi? Kwamba huyu
Kuna ambaye ana imani katika Mungu na mtu mwingine hana imani katika Mungu. Yeah. Unapasemeaje hapo mwezeshaji?
Asante sana. Kwa habari ya kufanya kazi na matokeo ya kazi, kanuni za kufanya kazi na matokeo yake zinabaki pale pale, na Mungu sio dhalimu.
Kanuni za kufanya kazi na matokeo yake zinabaki pale pale kama Mungu alivyoziweka,
Zinabaki pale pale, na Mungu si dhalimu.
na Mungu si dhalimu.
Si dhalimu. Agizo la kufanya kazi linawahusu wanadamu wote, wawe wanamwamini Mungu au hawamwamini. Wakifanya kazi wanapata matokeo au ujira wa kazi zao wanazozifanya. Sasa ile ahadi ambayo tumeisoma inayowahusu wanaoamini ina uhusiano maalum na hao wanaoamini kama ahadi kwao, ili wajue ya kwamba wao kama waamini wana fungu lao maalum ambalo linawahusu. Kwa hiyo hao wenye imani wanatakiwa sasa kutumia imani yao kuchukua hatua ya kuthubutu ili kutumia nguvu zao kupata utajiri na mali.
Tajiri.
Lakini kama tulivyoongea, pia kuzingatia swala la maarifa.
Kwa mfano, mwenye imani katika Mungu, Mungu wa kweli, lakini hatumii maarifa. Huyu mtu ndio kama yule ambaye tulikuwa tumezungumza ya kwamba unaweza ukakuta anafanya kazi za kujitolea wakati wote, kwa hiyo hana kipato, au anafanya kazi zenye kipato kidogo. Au kwa mfano hali iliyopo sasa hivi, wengi tunategemea sana ajira badala ya kuwa ubunifu. Ujasiriamali ni ubunifu, kuanzisha vitu vipya ambavyo baadaye vinakuwa vikubwa, ambayo inakuzalishia, lakini ambayo inakupeleka kwenye hatua kubwa.
Shughuli inayoweza kukuzalishia. Ina sawa sawa.
Ukiwa umeajiriwa, lazima wewe utakuwa unatimiza malengo ya yule aliyekuajiri, na sio jambo baya, isipokuwa ni jambo la muda, na uliangalie kwamba uhakikishe linakuwezesha na kukusaidia. Lakini kama halikusaidii, kazi yenye mshahara mdogo au yenye kipato kidogo kuliko mahitaji ni sawasawa na kuendelea kujichimbia shimo la kwenda kwenye umaskini.
Umasikini sawa
Na hiyo ni sehemu ya maarifa kwamba ninafanya kazi lakini mbona sipigi hatua? Chukua hatua, chukua thubutu kwamba inabidi nibadilishe kazi, inabidi labda nianzishe shughuli yangu mwenyewe, au inabidi nipige hatua kwa namna nyingine tofauti.
kabisa. Mtazamaji wetu wa Habari Maalum TV, kipindi cha Uwanja wa Wanaume, naamini kabisa umefaidika leo. Umefaidika leo nafasi ya imani katika ujasiriamali. Ni kukaribishe tena katika kipindi chetu kijacho. Tafadhali usikose. Kama una maswali au mambo ya kuuliza, unaweza kutuma ujumbe mfupi kupitia namba inayoonekana katika runinga, na Mungu akitujalia kipindi kijacho unaweza kupata majawabu na ufafanuzi. Lakini tena kama una mchango wote wa mawazo, ushauri, tafadhali usisite kutuma kupitia namba zinazoonekana katika runinga. Tunashukuru sana mwezeshaji wetu. Asante sana kwa ufafanuzi, na nichukue nafasi hii kuwashukuru wanaume kwa mchango wenu mzuri, kwa maswali, na tukushukuru wewe mtazamaji kwa kufuatilia. Tafadhali usikose kipindi kijacho. Mungu akubariki sana. Karibu tena.